Tuko na Haja, mtangazaji namba moja sasa hivi wa burudani kutoka kiwanda cha watangazaji, au sio bana? Anafanya kazi yake hapa Bongo FM na moja kati ya watu ambao tuna Tanzania inajivunia kuwa naye. Baba kwema?
Mambo vipi Jaza?
Uko vizuri?
Niite bilionea mchizi wa Kitama.
Mungu ni mwema kaka.
Karibu sana bwana.
Una shine ndugu yangu, anaendelea kugrow kaka.
Mungu ni mwema sana.
Naona kaka.
Unaokota. Kwa nini tukudanganye bwana?
Hawezi kudanganya. Yes.
Hatuwezi kudanganya.
Bana, ilitakiwa uwe na Ibraah leo kwenye interview yako, lakini kwa bahati mbaya hakutokea. Unanielewa sijui. Nataka kujua kitu gani ambacho wewe ulijiandaa nacho, kwa sababu najua nondo zako zile zipo, au sio bana? Lakini kitu gani ambacho ulijiandaa nacho siku ya leo kumuuliza Ibraah kwa juu juu tu, then tupige story.
Ni vitu vingi. Sema kuanza kuvizungumza hapa sio sawa. Unaweza ukamtisha msanii mwenyewe aseme mambo yenyewe ndo haya.
Yes.
Kwa hiyo msanii akija atakutana na baadhi ya mambo ambayo mimi nimeandaa, lakini mojawapo ni kumpongeza kwa kazi nzuri.
Yes.
Unajua Ibraah ni vijana wachache wenye talenti kubwa sana Tanzania.
Sawa.
Talenti kubwa na anaujua mziki. Figisu figisu zote za mziki anazijua. Kashikashi zile, namna gani anaweza kafanya ili azungumzwe. Kwa hiyo yani ni full package. Na ukiona Diamond anamsaidia mtu, Diamond anamsaidia mtu, ujue kuna kitu kakiona.
Okay.
Diamond haruki na watu maboya. Yaani hata wewe hapo leo ukiona bwana Diamond kakufollow au Diamond kakutafuta, usicheke, inawezekana.
Ah.
Yaani wewe jua tu una kitu special.
Yes.
Huo ndo uhalisia.
Yeah.
Kwa hiyo hata Ibraah umemwona namna ambavyo anasema mwenyewe Diamond amempa tag, sio? Ni kwa sababu ana kitu extra.
Yeah.
Kwa hiyo Ibraah ana kitu extra. Kuna challenge tu ambazo mimi naziona kwake ni ile anajisahau kuzungumza mabaya ya ndani kwenye record label, which is leo niliandika kwenye IG page yangu nikasema ni mbaya kwa sababu Ibraah ametoka Konde Gang na sasa hivi ana Oya Gang, ambako mwanzo aliwatambulisha baadhi ya watu akiwemo Mr.
Yes. Yeah. Yeah.
T Touch anamsimamia na jamaa ambao kutoka Kenya pale.
Yeah.
Sioni progress, sioni maendeleo na hao jamaa. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anaona talent ya Ibraah, hii kipaji kikubwa alichonacho. Yaani kuna mtu anaiona hela kwa Ibraah, lakini inaweza ika huyo mtu akastaki labda kwa sababu tu ya nidhamu yake, kwa sababu ukizungumza mabaya ya mtu sehemu ambako umetoka na huyo mtu amekusaidia, kinachoonekana pale haiangaliwi tena kwamba wewe ulikosewa, naangalia wewe nidhamu yako ndogo, kwa sababu sote tunaelewa hakunaga mkamilifu.
Yeah. Ipoje?
Diamond mwenyewe licha ya mazuri yote tunayaongea, kuna sehemu ana changamoto zake, lakini je, ni sahihi once kila tunapotoka hao wasanii wanapotoka kwenye record label kuanza kuzungumza mabaya na zile negativity za watu ambao wamewasaidia?
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana baadhi ya washikadau, makampuni na mama na watu ambao wanataka kuwekeza hela kwa Ibraah wakaweka notion za kwamba sasa kama huyu hapa sasa hivi anayamwaga hivi alikotoka, kesho na sisi tukigombana naye hawezi kutuanika huyu.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akajikuta anapishana michongo kwa vitu vidogo vidogo sana. Mimi nilikuwa nafikiri haukuwa muda sahihi wa kumsema Harmonize. Harmonize anabaki pale kuwa kama baba.
Yeah.
Na mimi hata wakati Harmonize anatokaga WCB alipokuwa anamsema vibaya Diamond, nilikuwa mstari wa mbele kusema hiki alichofanya Harmonize sio sawa, kwa sababu kuna barrier unaweka, maisha yana mtindo wa kuzunguka. Wakati unatoka unahisi kwamba huyu mimi mtu hatakuja tena kwenye maisha yangu, lakini huwezi amini, kuna time huyo mtu unamhitaji.
Yeah.
Sasa wakati unamhitaji na tayari umeshaweka miba, unawezaje kurudi pale?
Yeah.
So rest, tuishi tu kwa amani, kushindwana kupo kwenye maisha, tutengeneze moves mpya. Inaruhusiwa kutengeneza bato za kimziki, kuchokozana kidogo kwenye nyimbo, vijembe vya hapa na pale, lakini vile vya kimasiara ambavyo watu wanajua kabisa bwana anachangamisha game.
Yeah. Yeah.
Lakini kuingia kabisa kwenye maisha ya ndani, kuaminisha wengine kwamba hata wale ambao wako pale Konde Gang hawaishi kwa furaha, hawaishi kwa amani, hiyo maanake ni vita. Sasa Ibraah hatakiwi kupigana vita na Harmonize.
Yeah.
Alipaswa kuwa mtu wa kushukuru, kwa sababu licha ya matatizo yote Harmonize ndo kamtoa.
Yeah, sure.
Umeelewa sijui ya. Kwa hiyo ulikuwa ushauri wangu huo, na amemiss kufika. Anyway, tutakuwa naye tena hapa wakati mwingine.
Sasa hapo hapo kwenye kusema vitu vya ndani kabisa vya lebo ambayo ameitoka. Sasa hivi nilitegemea Harmonize angejibu sasa hivi, kwa sababu tunavyomjua Harmonize sio mtu wa kukalia kimya. Lakini mpaka sasa hivi Harmonize yuko kimya na anapiga mbanga zake fresh. Unafikiri hii ni kwa sababu ya meneja ambaye yuko naye sasa hivi Miss Brown, au mshikaji kuna namna tu fulani ambayo ameamua tu kuswitch maisha yake kukalia kimya hivi vitu, kwa sababu sio rahisi kwa Harmonize?
Harmonize kwanza Unajua Harmonize hana kitu ambacho atakiongeza kimjibu Ibra.
Yeah.
Yaani unajua maisha wasanii pia wanajua. Hata mimi kuna mtu anaweza kanisema vibaya nisimjibu. Lakini kuna mtu kabisa mwana bwana huyu hapa, huyu akiongea kitu siwezi kumwacha. Kwa hiyo alipofika Harmonize, hizi stunt za Ibra yeye hazimsaidii, ila Ibra zinaweza zikamsaidia ama zisimsaidie kama ambavyo nimeelezea.
Yeah.
Kumsaidia kwa maana atazungumzwa na atabaki kwenye vichwa vya watu.
Yeah.
Harmonize hahitaji hiyo. Harmonize hata akimjibu ndo kwanza anampiga teke aendelee kuzungumzwa na kupata fan base kubwa. Sasa kwa maneno kama yale, hakuna mtu ambaye anatamani amuongezee mtu upepo kwa scenario ambavyo inaendelea.